Baba Levo anasema atakufunga vitu akashavipata pia. Kwenye hilo tuongee kwa
Apeleke simu za watu. Atafunga. Hivyo wewe swala kunifunga mimi labda ujipange. Apeleke vitu vya watu. Kwani ujanja hatujui? Sikazinunua simu kenda nazo kule. Kwani hatujui sisi?
Begi si inaonekana kwa sababu wewe
Kanunua simu, hata mimi begi nayo ulionyesha linavyotoka kuchukua begi kana watu usalama. Ulaya kwenye nchi za wenzetu polisi unaweza kumuita wakaa naye hivi. Achukue simu za watu azipeleke alizotupwa za Musa, ziende kwa familia yake wazipokee, na asipeleke iPhone 14 ni 16.
umemponza wakazi.
Wakazi hawezi kufungwa, mimi niko nyuma yake. She, you don't trust me.
Kwa mimi kesi nyingi umeshinda.
But trust the process. If you don't trust me, trust the process. Nimekwambia niko nyuma ya wakazi. Uniamini mimi sawa, trust the process basi. Kama sivyo, na wanasheria 9 nimesoma nao Mzumbe.
Amefeli wapi kwenye hili Baba Levo sasa?
Sasa mtu kashafeli maisha, mtu huwezi kuwa na tabia ya udokozi ukasema utafanikiwa. Mmoja, nitafutie mtu ambaye ni mdokozi amefanikiwa. Lakini nitafutie watu 9 ambao wametoa fungu la 10 wamefanikiwa. Utamtaja marehemu Reginald Mengi, utamtaja Ruge Mutahaba. Hao ni watu wametoa fungu la 10 wamefanikiwa. Joseph Kusaga anatoa fungu la 10 anafanikiwa. Tajiri Ali Kiba anatoa fungu la 10 anafanikiwa. Huwezi kuwa na kamari na wizi na udokozi ukafanikiwa. Abadili tabia. Anakimbiwa na kila mtu.
Zawadi ya Hamisa kwa Aziz Ki umeiona?
Ipi ya pete?
Na kiatu juu.
Viatu vya mpira
Acha masiara.
Na kiatu juu kapeleka kiatu.
kweli.
Jamani, jamani. Ndoa tunayo hatuna. Ndoa tunayo hatuna. Atulie. Sema sasa kikubwa msisitize mazoezi. Hilo ndo kubwa, msisitize. Hilo ndo ndoa inatakiwa msisitize mazoezi.
Au pia Aziz Ki atarudi kwenye fomu yake mbovu pia.
Sasa hivi kasharudi, karejea sasa hivi kwenye line. Umeona juzi alivyotupia?
Umesema una kazi yako ni ku nani
Ameniomba radhi Aziz Ki. Kaambia kaka niache, nikamwambia nakuacha. Na mimi unajua na engineer tuko vizuri. Kwa hiyo nimemwacha. Kwa sheria ya dini, oa ndio upate mtoto. Ukipata mtoto sasa hivi maana umepata mtoto wa haramu, mtoto wa nje ya ndoa. Yule ni mtoto wa Kiislamu. Je, anatamani kuwa na mtoto wa haramu tena? Sheria ya dini, ukizaa nje mtoto wako akiwa wa kike unaruhusiwa kumuoa.
Oh.
Kwa hiyo je, nimuulize Harmonize, unatamani kupata mtoto wa nje ya ndoa tena? Tusifurahie kupata watoto wa haramu. Wasanii wengi wana watoto wa haramu. Ninaposema watoto wa haramu ni watoto wa nje ya ndoa ambao watoto kwa mujibu wa dini ya Kiislamu sio mtoto wako, ni mtoto wa mama. Mwambino ana watoto wangapi? Watoto wote watoto wa haramu. Kisheria hawarisi chochote wale.
Mtoto wake.
Ni watoto wa mwanamke. Harmonize ana watoto wa haramu. Alikiba amejaliwa kuingia kwenye ndoa, ana watoto wa halali.
Oh.
Alioa Bi Amina wa Kenya, alimuoa Mombasa. Kwa amezaa ndani ya ndoa. Mario mtoto wa haramu. Kwa sababu amepata mtoto kabla ya kuoa. Jamani, hii ni sheria ya dini. Ndio maana nimetaja wasanii wa Waislamu. Wasanii wa Waislamu kisheria ya dini, oa, fata taratibu, kisha pata
Itavyotakiwa.
watoto.
Okay.
Lakini ukiishi kimjini mjini, sijui dini zingine maelekezo yao yako wapi. Mimi nimezungumza kwa dini yangu.
Lakini inataja ni Abby Chams na wengine ambao wanasema ni Kajala. Mtoto atakazae na nani hasa?
Atajijua mwenyewe nafsi yake anataka kuzana nayo, moyo wake. Lakini mimi ukiniuliza nitamshauri arudi kwa mzee mwenzie Kajala. Kama tayari wanaongea vizuri, wanatembeleana, familia zinajuana hali, kwa nini asitulie pale?
Kajala amekuwa ni mmoja wa watu ambao mnao karibu naye pia, hata yeye mwenyewe.
Ni shemeji yetu, hawezi kuepusha hiyo.
Alireact juzi baada ya kuwa na
React yeye ana magomvi yake na Stani. Wana magomvi yao siku nyingi. Stani aleta ujinga, aliwahi kufanya kitu sicho, ndio maana Kajala hapendi ukaribu na Stani. Tena amechukizwa na Stani, hata kumtaja mdomoni mwake. Mimi ni shemeji yake. Kajala nimeshaenda nyumbani kwa Harmonize, kaletea supu ya samaki, kaipika yeye. Supu ya samaki, kaniambia shemeji yangu kula diet. Tamchukiaje?
Sasa
Mungu amjalie wapate katoto kamoja kandani ya ndoa yeye na Harmonize.
kuhusu Abby Chams hilo watu walipokea vipi?
Sawa. Bichaps bwana. Harmonize anapenda maini bwana. Pale ni project tu. Lakini Harmonize kutoka nani? Sijui.
Anasema watoto kama wale sometimes pia wana akili pia. Kwa hiyo nini?
Labda apite, labda kama atapita.
Lakini kwenye mshauri atulie pale.
Au kwanza hawezi kutulia pale. Yaani kama yeye atakao atulia hawezi kutulia. Najua ukishaujua ugonjwa wa rafiki yako hawezi kutulia. Labda kama kupita kuweka muhuri sawa. Sio mbaya.
Diamond juzi ametiza anasema anachia album before Ramadhani, na wewe ukasema leo unakuja na
Nimwambie hiyo ni laana anaitafuta. Huwezi kusema mwezi wa Ramadhani unakuja unaitanguliza album. Ni laana anatafuta. Atapigwa kofi aache kuchezea Ramadhani. Tena unasema album before Ramadhani, iheshimu Ramadhani, acha ujuaji.
mwezi bado hujafika.
Ndio huwezi kusema natoa album kabla ya Ramadhani.
Toa albamu yako, usihusishe Ramadhani. Ni mwezi mtakatifu tunauheshimu. Tena hii nakupa onyo, naongea. Fanya mambo yako, usihusishe Ramadhani. Mbona sisi tunafanya mambo yetu ya dunia tuhusishi Ramadhani? Ule ni mwezi mtakatifu, mwezi ulioshuka Qur'an. Huwezi kusema natoa album kabla ya Ramadhani. Sema nitatoa album kabla ya mwezi wa tatu.
Oh.
Usihusishe Ramadhani. Tutafanya maandamano tuje tukutoe hapo ulipo. Kwa sababu nyumba unaishi sio ya kwako. Tunaweza kumwambia mwenye nyumba akutoe na akakutoa. Mamlaka tunayo. Hujui naongea mimi kama nani? Mimi ni nani katika nchi hii? Tusichukuliane poa.
Anajenga lakini wanasema
Sasa kujenga mpaka umalize. Je, kujenga, nisikilize. Yuko rafiki yangu mmoja Rich Mitindo. Yuko rafiki yangu mwingine anaitwa Rich Maker. Yuko rafiki yangu mwingine anaitwa Rashidi Rajabu Kindagule. Yuko Kiluvya anajenga.
wote.
Kwa hiyo akiambiwa watu wanaojenga naye atainuka. Tunazungumza watu wanaoishi kwenye majumba yao. Yaani leo nikisema umeme na uzima na uzima. Leo nikisema ukuta huu na uvunja, sihitaji kumpigia mtu simu. Ni mimi hapa. Tuko wachache tunaishi kwenye majumba yetu. Bilioni 1.3. Pigeni makofi kwangu.
Lakini Mwijaku kwenye hili sasa unategemea album ya namna gani? Amesema Zuena yanapita tu nani?
Anajua kuimba bwana ndugu yangu, kuimba anajua. Labda atafute mtu, amtafute Stukizi, acheze na mabiti, mtu amwandikie, afanye collab. Kwa sababu ni sababu yake moja tushamstukia. Siku hizi msanii akifanya vizuri anafanya naye collab. Jay Melody alikuwa anaimba vizuri yule. Kafanya naye collab kampoteza. Sasa hivi Jay Melody anatoa nyimbo mbora hata hazifiki. Mario alikuwa na mimi wasanii wa call to action. Mwambie kuomba collab, jua kuna vitu anaweka kwenye mkono wake.
Kitu gani?
Ah, hujui sasa.
Eh?
Eh?
We.
Anachukua nyota.
Collab na Rick Ross yenyewe unategemea vipi hapa?
Hawezi kuipata Rick Ross, sio ufikiri ana akili yule. Yule ana akili zake yule.
Tumesikia pesa.
Hawezi, verse sio tatizo shehe. Mimi naweza nikavesha verse. Kwani mimi kusikiza verse hapa sinaweza kuja ndiye yenyewe au nikusikilizishe? Alafu nakwambia wewe fulani katambaa. Vipi ndugu yangu?
Ile ni uongo ile.
Ah, wewe nyinyi mlidanganya kwenye ndege nikawaambia. Si niliwaambia nyinyi kwenye ndege. Mkasema Mwijaku una roho mbaya. Wamenitukana kiko wapi? Baadaye adanganya nimeibiwa hela. Ah, muulizeni kesi ya hela imeishia wapi?
Mwijaku, hebu imba ile nyimbo yako ile, inaitwaje ile? Kuna ile umeiweka kwenye Instagram leo.
Ile hit song ipo kwenye EP yangu.
Hebu imba hiyo.
Au niwekee kabisa msikie kidogo.
Tuimbie.
Kichaa cha paka. Mnaitikia sina huko. Kichaa cha paka.
Sina.
Sauti sasa. Aitikie ni mamlaka, mimi ni balozi hapa. Kichaa cha paka.
Sina.
Kichaa cha paka.
Sina.
Kichaa cha paka.
Sina.
Ai.
Ai.
Ai. Mama. Hatari hilo.
Umo umekana na nani humo?
Ipo hiyo nimemshikisha barobaro chini kwa chini kwa mbali kabisa. Sauti inatembea ya ndugu yangu King Kiba ananungunika. Sina, sina. Hatari.
Unasema umemtaja kama Mwambino sio kwenye nyimbo yako.
Watu wategemea kufunikwa sana madani.
Ah, sababu Mwambino si kibwagizo. Unajua Mwambino ni mtu wa hovyo. Kwa hiyo nilikuwa nataja kibwagizo cha watu wa hovyo. Ni mtu wa hovyo.